Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: ajira za utotoni zafikia milioni 160, zaidi ya nusu ni watoto wa umri miaka 5 mpaka 11. Pia tutamwangazia mkimbizi kutoka Somalia, mwathirika wa ukeketaji ambaye anapambana kutokomeza vitendo hivyo vya kikatili. Na leo mashinani tutasikia namna vijana wanavyoweza kuchangia katika vita dhidi ya ajira za utotoni. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 10 mwezi ni Juni mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miongo miwili, ajira za utotoni zimeongezeka na kufikia watoto milioni 160, na huenda takwimu hizo zikapanda kwa mwaka ujao wa 2022 iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa kuwalinda watoto, imesema ripoti iliyotolewa leo na mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la kuhudumia watoto UNICEF na la ajira ILO mjini Geneva, Uswisi. Tuungane na Jason Nyakundi kwa ufafanuzi zaidi.
Ripoti hiyo ya ILO na UNICEF imeeleza namna familia zilivyofanya maamuzi magumu kwa watoto wao kuingia kwenye ajira ili hali wana umri mdogo, na kinachohuzunisha zaidi ni kuwa watoto kati ya miaka 5 mpaka 11 ndio wengi zaidi ukilinganisha na watoto wenye umri kati ya miaka 11 na 17. Pia imeonya watoto milioni 9 wapo kwenye hatari ya kuingia kwenye ajira ifikapo mwaka 2022 kutokana na athari za janga la korona, na iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa idadi hiyo inaweza kuongezeka na kufikia milioni 46. Tunapoteza mwelekeo katika vita hii ya kukomesha ajira za utotoni, amesema mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore. Sasa ukiwa ni mwaka wa pili kujifungia ndani kupambana na korona, shule kufungwa, uchumi kuathirika na kushuka kwa bajeti za kitaifa, familia zimefanya maamuzi magumu. Tunazishauri serikali na benki za maendeleo kuwekeza katika programu zitakazowatoa watoto kwenye ajira na kuwarejesha shuleni, na pia kuzisaidia familia ili ziweze kuepuka kufanya maamuzi magumu na kuruhusu watoto wadogo waingie kwenye ajira. Ripoti imebainisha katika ukanda wa jangwa la Sahara, ndani ya miaka 4 watoto milioni 16.6 wameingia kwenye ajira na wengi wao kutoka vijijini. Mkurugenzi mkuu wa ILO Guy Ryder amesema ni dhahiri tumeshindwa kuwalinda watoto. Takwimu hizi zinatuamsha kutoka kwenye limbi la usingizi. Hatuwezi kuacha kufanya kitu wakati kizazi kipya kipo hatarini. Tukifanya ulinzi wa pamoja, tutasaidia familia kuhakikisha watoto wao wanabaki shuleni hata wanapopatwa na hali mbaya ya kiuchumi, kuongeza uwekezaji vijijini na kwenye masuala ya kilimo. Huu ni wakati wa kuhakikisha unavunja mzunguko wa umaskini na ajira za utotoni. Asilimia 70 ya watoto wameajiriwa kwenye sekta ya kilimo, ikifuatiwa na huduma ambayo ni asilimia 20, na asilimia 10 iliyobaki ni kwenye viwanda.
Kutana na mkimbizi kutoka Somalia, mwathirika wa ukeketaji ambaye hakuacha athari za jinamizi hilo kusambaratisha ndoto zake za kuhakikisha hatopumzika hadi pale mangariba wote watakapobwaga manyanga na kuacha ukatili huo nchini Somalia na kwingineko duniani. Kulikoni? Flora Nducha anasimulia zaidi.
My name is Ifrah Ahmed. I am a former refugee who is now proud Irish citizen.
Dublin nchini Ireland, maskani ya kudumu ya Ifrah, mkimbizi wa zamani aliyegeuka kuwa mwanaharakati wa kupambana na ukeketaji na sasa anajivunia kuwa raia wa taifa hilo barani Ulaya. Alizaliwa nchini Somalia na ni mwathirika wa ukeketaji. Vita viliposhika kasi mwaka 2006, akiwa na umri wa miaka 17 tu alifungasha virago na kuikimbia nchi yake. Alifanikiwa pia kuwatoroka wasafirishaji haramu wa kibinadamu na hatimaye kupatiwa hifadhi nchini Ireland, ambako mwaka 2010 alianza kampeni ya kutokomeza ukeketaji au FGM. Kupitia video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, Ifrah anasema kwa nini aliamua kulivalia njuga swala hilo.
I just wanted to make a difference because we all know that FGM causes death and also kidney failure, and then it causes a lot of health consequences.
Nilichotaka ni kuleta mabadiliko, kwa sababu sote tunajua kuwa FGM inasababisha vifo, matatizo ya figo na pia inasababisha athari nyingi za kiafya. Ni muhimu sana, sio tu kwa Somalia, bali kwa wanawake na wasichana duniani kote katika nchi ambako ukeketaji unafanyika, na pia kwa wasichana ambao wamezaliwa katika mji ya Ulaya ikiwemo hapa nchini Ireland, kulindwa dhidi ya jinamizi hili.
It's very important that not only Somalia, but girls, women and girls around the world, the country where FGM is practiced, and also the girls who are born in European cities or including Ireland are protected from the practice.
Ifrah ambaye tangu aingie Ireland aliapa kutopumzika hadi pale mangariba wote watakapozika visu na nyembe zao. Juhudi zake kupitia Ifrah Foundation zilianza kuzaa matunda baada ya bunge la Ireland kupitisha sheria kupiga marufuku ukeketaji, na Joe Costello, miongoni mwa wanasiasa mashuhuri wakati huo, hakusita kutambua mchango wake.
I want to pay tribute to some of the very courageous people who have been to the forefront on this.
Nataka kuwapongeza baadhi ya watu walioonyesha ujasiri mkubwa na ambao wamekuwa mstari wa mbele katika swala hili, lakini hakuna mtu ambaye amefanya kazi zaidi kama msichana anayeitwa Ifrah Ahmed.
Akiba has been mentioned already, but nobody has done more work than a young lady called Ifrah Ahmed. Ifrah Ahmed.
Ifrah ni muungaji mkono mkubwa wa UNHCR kwani yeye mwenyewe alikuwa mkimbizi, lakini mchango wake ulichukua sura mpya mwaka 2020 alipoweka bayana kwamba amejitolea maisha yake kusaidia kutokomeza ukeketaji na kutoa msaada wa ujumuishwaji kwa wahamiaji na wakimbizi vijana kutoka Afrika wanaoingia Ireland. Hivi sasa ana mtoto mmoja wa kike na anasema atahakikisha anamlinda dhidi ya shubiri aliyoionja.
But God has given me a gift. My daughter born in Ireland, and she's not going to feel the pain I feel.
Mungu amenipa zawadi. Binti yangu amezaliwa hapa Ireland na kamwe hataonja machungu niliyopitia.
She's not going to suffer the consequences I've been suffering.
Hatopata athari nilizopitia mimi, na kuwa naye kunanifanya niwe na nguvu zaidi na sababu ya kuendelea kupambana.
It makes me stronger, even makes me to say there is a reason now that I want to continue what I am doing.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa kijana mwandishi wa vitabu vya watoto na wito wake kwa vijana wenzake. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Ethiopia, mpango wa kusaidia kaya maskini kwa kuzipatia fedha sasa unaongezewa kiwango cha fedha kutoka dola 13 kwa mwezi hadi dola 21 kwa mwezi baada ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau kuingia makubaliano ya kusaidia serikali katika mpango huo kwa miezi 6 ijayo. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Katika viunga vya mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, ndani ya makazi duni, tunakutana na Hana Zerihun, mama huyu wa watoto wawili. Yeye ana ulemavu wa mkono mmoja na mguu, hali ambayo inafanya ashindwe kuajiriwa, kujiajiri mwenyewe na kupata kipato kwa ajili ya familia yake. Ingawa hivyo, hapa nyumbani kwake analazimika kufanya kazi zikiwemo za usafi na mapishi kwa ajili ya watoto wake.
የልጆቼ አባት
Hana anasema, baba watoto wangu aliniacha mara tu baada ya kupata watoto wawili, na yeye katu hakunisaidia kifedha.
እሱም ሁለት ልጅ ከወለድኩለት በኋላ መጀመሪያውም አይረዳኝም ነበር። ከዛም በኋላም በቃ ጭራሹን ጠፋ።
Mpango wa kunusuru kaya unanisaidia.
ጉመኛለች።
Makali ya maisha na hali ya ulemavu vilisababisha jumuishwe kwenye mpango wa serikali ya Ethiopia wa kunusuru kaya za masikini mijini, ambapo hupatiwa dola 13 kila mwezi kupitia akaunti yake ya benki. Na sasa kutokana na COVID-19 wanapatiwa fedha za mkupuo za miezi mitatu mitatu. Na zaidi ya yote, serikali ya Ethiopia inaongeza mgao wa fedha hadi dola 21 kwa mwezi kwa kila mtu, ambapo UNICEF na wadau watajazia dola 10 ya nyongeza hiyo ya mwezi kwa kila mtu kwa kipindi cha miezi 6 ijayo. UNICEF pia imewezesha serikali kuwa na wafanyakazi wa kijamii ambao hupita mlango kwa mlango na kuwaunganisha watu kama Hana na huduma nyingine muhimu za kijamii ikiwemo bima ya afya kupitia mfuko wa bima ya jamii, sambamba na kuwapatia ushauri na saha wakati wowote ule wanapohitaji. Na sasa Hana na familia yake wana uhakika wa mustakabali wao.
Na sasa katika mashinani tuungane na Stacy Firu, kijana mwandishi wa vitabu vya watoto, na kauli yake kuhusu jinsi vijana wanavyoweza kushiriki katika vita dhidi ya ajira za utotoni.
As young people and as an activist, I believe that there are so many things that young people can learn and share on child labor, especially with social media.
Kama kijana na mwanaharakati, naamini kwamba kuna vitu vingi vijana wanaweza kujifunza na kubadilishana mawazo kuhusu ajira za utotoni, hususan kwa kutumia mitandao ya kijamii.
We are exposed to education unlike any other generation.
Tuna taarifa nyingi sana tofauti na vizazi vingine.
With a quick tap of your fingers, you are able to do a quick Google search and educate yourself.
Kwa kutumia vidole vyetu tuna uwezo wa kutafuta kwenye mitandao na kupata elimu, kuweka ujumbe na kutoa elimu kwa wengine.
As well, you can share a post and educate others. We are exposed to education, and so we should learn as much as we can on child labor and other social issues that impact and affect our society as it is.
Tuna fursa za kupata elimu, kwa hiyo tunahitaji kujifunza mengi kuhusu ajira za utotoni na masuala mengine ya kijamii yanayoathiri jamii yetu kama ilivyo sasa.
Shukran Stacey Furu kwa ujumbe huo, na kufikia hapo naweka nukta kwa leo hadi kesho kwa habari nyingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika Twitter rambaza Habari za UN, na pia kiganjani tunapatikana kupitia app yetu ya UN News ambayo unaweza kupakua katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.